Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali.
Bwana, humu ndani tunazungumzia kila kitu na majibu kuhusiana na maswali ya kwa nini tuzo za TFF kuhusiana na msimu ulioisha hazijatolewa. Basi majibu yako hapa, na siku ya leo tutaenda kufahamu kila kitu, ambapo swali kubwa sana ni kuhusiana na MVP wa msimu 2024 2025, ambapo msimu ulimalizika Yanga akiwa bingwa katika ligi ya NBC Premier League. Yes, alishinda na ni taji la 30, lakini katika kinyang'anyiro cha wachezaji bora au kinyang'anyiro cha aliyekuwa wanagombea MVP wa msimu walikuwa ni watu takribani wa nne ambao ndio walikuwa wanagombea, ambapo tulishuhudia Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa yuko huko Warabun Al Ittihad akiwa anafanya kazi CR Belouizdad, kumradhi, CR Belouizdad akiwa anaifanya kazi iliyotukuka. Tumeshuhudia mwendelezo wake aliyotoka nao Simba mpaka hivi sasa kule CR Belouizdad anafanya yale yale ambayo alikuwa anafanya Simba Sports Club. Mwite Jean Charles Ahoua. Lakini pia alikuwepo Clement Walidi Mzize ambaye mpaka hivi sasa bado yuko katika klabu ya soka Young Africans, lakini ni majeruhi ambaye alifanyiwa upasuaji wa goti na akiwa anaendelea na matibabu taratibu. Tulimshuhudia katika mechi Young Africans wakicheza, lakini mechi ambayo ilikuwa ni ya ligi kuu, lakini bado ilikuwa ya Polisi Tanzania, lakini bado majeraha yaliendelea kumtafuna akarejea tena. Prince Mpumelelo Dube naye pia alikuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho cha MVP, lakini pia Steve Desse Mukwala naye pia alikuwemo na Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa inakuwaje hapa na imekaa vipi hii? Kwa nini mpaka hivi sasa sijatoka? Watu wanajiuliza. Niwaambie tu kwamba takwimu TFF walitoa ripoti yao kuhusiana na swala hilo, kwa nini tuzo za mchezaji bora au tuzo za TFF hazijatoka. Walizungumzia swala zima la wawekezaji ambao walikuwa wanadhamini utoaji wa tuzo hizo, walichelewa au walijiondoa. Kwa hiyo wakawa wanapambana kutafuta indoza wengine au ma stakeholders wengine ambao watakuja kuwekeza ili wapate kutengeneza tuzo, kwa sababu ujue tuzo za TFF za mchezaji bora, mfungaji bora, kiungo bora, tusema pia timu bora huwa zinatengenezwa kwa gharama of course, so lazima awepo mwekezaji ambaye anaweza kudhamini pia tuzo hizo. Kwa hiyo mambo kidogo yakawa yameenda viral kidogo, lakini tuje kwenye uhalisia, ni nani ambaye alistahili kuwa MVP katika msimu 2024 2025? Hey. Ipo hivi, MVP hatazamwi kwa kuangalia ripoti za mashabiki. MVP hachaguliwi kwa mihemko ya timu. MVP anachaguliwa kwa vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, mchango wake kwenye timu, yeye kama mchezaji, yani mchango wake kwenye timu upo vipi? Lakini pia cha pili, nidhamu yake ndani ya uwanja. Tatu, ushawishi wake katika ligi nzima. Nne, mwendelezo wake kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ligi. Lakini pia tano, wanachokiangalia kwa MVP lazima waangalie amekuwa msaada kwenye timu yake katika mechi ngapi ngumu ambazo zimechezwa. Just like that. Ndio maana ukija kuangalia hapa aliweka Jean Charles Ahoua. Ukiangalia takwimu za Jean Charles Ahoua ni katika nyakati ngumu zote Jean Charles Ahoua ameisaidia klabu ya Simba Sports na ameifungia mabao, hatukatai, tunafahamu hilo. Clement Mzize naye pia ameisaidia timu yake kufunga mabao na kwenye mchango wa mechi ngumu tumeshuhudia, lakini pia Prince Mpumelelo Dube, the same to those named above, kwamba Jean Charles Ahoua na Clement Mzize namna ambavyo wamesaidia, na Prince Dube pia amesaidia. Pacome Peodoh Zouzoua naye pia amesaidia the same kama hao ambao nimekwisha kuwataja. Lakini sasa tunakuja kuangalia ni nani kati yao anaweza kuwa bora? Ndio pale inabaki kwenye mpambano wa watu wawili. Hapo aliwekwa pembeni Clement Mzize na Prince Dube Steve Desse Mukwala waliwekwa pembeni, akabaki ni Jean Charles Ahoua pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa ukija kwa kigezo cha magoli tayari utamwona Jean Charles Ahoua ana goli nyingi kuliko Pacome kwa sababu Jean Charles Ahoua ana mabao 16 kibindoni. Bila shaka, bila kupepesa macho, huyo ndio top scorer wa NBC Premier League 2024 2025. Hiyo haina kupigiwa kula. Pacome Zouzoua ana bao 12. Sasa kitu ambacho kinakuja kuwatofautisha sasa hawa watu ni kwenye mechi consistency, yani mwendelezo wa game zao ndio ambao unatoa tafsiri pia, kwa sababu ukija kuangalia kwenye consistency ya mechi zao utakuja kuona Pacome Zouzoua alikuwa na mwendelezo bora zaidi kuliko Jean Charles Ahoua. Ukija kuangalia kwenye takwimu hata ya upachikaji au takwimu ya uchezaji, takwimu ya mabao mengi ambayo aliyapata Jean Charles Ahoua ni ya penalty. Sasa ukiangalia takwimu kubwa ya magoli ya penalty utaona kabisa ni magoli ambayo mtu yanatengenezwa na jumla ya timu nzima, baadaye anachaguliwa mtu mmoja kwenda kuipiga ile penalty. Lakini pia kuna kigezo cha kuisaidia timu kwa maana ya kuhusika. Mfano, Jean Charles Ahoua alikuwa na magoli 16 akiwa pia na asisti 6, ambapo Toto anakuwa amehusika kwenye magoli takribani 22 kibindoni. Yes, Pacome Zouzoua kwenye goli 12 ametoa assist 10 the same. Kwa kwenye total involvement ni magoli 22, lakini bado kuna ule ushawishi ambao alikuwa akiuonyesha, lakini performance siku baada ya siku, siku baada ya siku ndio ambao unawapa watu jeuli ya kuzungumza hayo, lakini bado tuzo wanapiga kura wachambuzi wa michezo, wanapiga kura waandishi wa habari wa michezo, wanapiga kura wanachama kutoka kwa maana kutoka katika kila club, lakini pia wale TFF wao watahesabu kura na watatuambia ni nani ambaye alistahili kuwa MVP katika msimu husika. Yes, kwangu binafsi ni swala ambalo lingekuwa lina taswira nyingi sana, kwa sababu ukija kuangalia Jean Charles Ahoua ukimweka kwenye kifungu cha kufunga upachikaji ni mchezaji mzuri sana, na kategori ya top scorer haijamkataa hata kidogo, lakini kwenye kategori ya MVP italeta mashaka kwa sababu tutaangalia ni katika kipindi gani na ni katika mwendelezo gani ambao performance ya Jean Charles Ahoua ilikuwa ipo imara. Hapo ndipo ambapo kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo comparison ambayo watu walikuwa wanaifanya kati ya Pacome Peodoh Zouzoua na Jean Charles Ahoua walikuwa wanaifanya kutokana na kwamba timu hizi mbili, Young Africans na Simba Sports Club, always fanya yote watu wanataka impact. Impact aliwini sana Jean Charles Ahoua kwa sababu timu inashikwa kwa namna dakika zote 90, lakini Jean Charles Ahoua alikuwa ni mwepesi sana kwenye kulitazama lango na kufanikiwa. Of course hata kule CR Belouizdad anafanya yale yale ambayo alikuwa anayafanya Simba. Of course ukiangalia wanasema kwamba class is just a permanent but form is temporary, kwamba class yani daraja la mtu ni la kudumu, lakini kiwango au tuna, kiwango huwa ni cha muda, kwa sababu daraja huwa linaamua muda wote liko pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Jean Charles Ahoua ni class, kwa sababu ingekuwa ni form basi kutokana na mazingira ya Uarabuni pengine moto wake ungepungua, lakini difference anaendelea kufanya bora zaidi ya mara zote ambazo amezoea kufanya. So niseme tu kwamba TFF let tuwasubiri tujue wao watakuja na impact gani juu ya hicho ambacho kinaendelea. Yes, jana tumeshuhudia afisa habari mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe akimwaga cheche akizungumzia kuhusiana na performance ya Djigui Diarra, lakini pia in general team nzima. Of course alizungumza vitu vingi sana. Alizungumza kuhusiana na kufeli kwa usajili ambao Young Africans wameufanya msimu huu. Alizungumza kuhusiana na Waliohusika kwenye kufanya usajili. Of course alisema kwamba bwana, usajili ambao umefanyika msimu huu totally ni kwamba Young Africans hakuna kiongozi hata mmoja ambaye alihusika. Nina maana ni waliohusika alikuwa ni benchi la ufundi, kwa maana kocha ndio aliyeselect. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walikuwa unawaona hawakusajiliwa na Engineer Hersi Said, ndio maana mnaona usajili umekuwa kama unafeli. Ali Kamwe akasend message to Engineer Hersi akasema hivi, "Father of the father, just go to the market to find out quality players, nenda sokoni ukatutafutie wachezaji wazuri, kwa sababu Young Africans sio ile ambayo tumeizoea." Yes, mimi binafsi huwa nasisitizaga kitu kimoja, uamuzi wa Young Africans kumwondoa Mohamed Doumbia na kumleta Allan Okello, yaani ni uamuzi ambao mpaka hivi sasa nikikaa chini nikiangalia hata clip tu za Mohamed Doumbia nikaangalia na clip za Allan Okello bado zinaninyima majibu ya kumsifia Allan Okello, kwa sababu Mohamed Doumbia unaangalia klasi yake ni kubwa mno, yani ile ni klasi kubwa mno, umeona? Kwa sababu unaona ligi ya Afrika Kusini ni ligi ngumu of course, ni ligi ngumu ambayo ni ina ushindani mkubwa na ni ligi ambayo ina uwezo mkubwa. Sasa unakuja kuangalia kitu ambacho Young Africans au Tanzania wanakifanya ni propaganda za kuondoa wachezaji kwenye uwezo wao, kuondoa wachezaji kwenye performance zao, kuondoa wachezaji kwenye thamani zao, kwamba mchezaji anakuja na class kubwa lakini anafeli kwa sababu kuna propaganda zinaingia. Hem, tazama ligi ilivyo ngumu ya Afrika Kusini leo. Mohamed Doumbia aishaingia kambani mara sita na assist tatu. Unaweza ukaimagine mechi ngumu kama ya mechi ambayo ilikuwa ngumu ilikuwa ni Chippa United akiwa nyumbani dhidi ya Marumo Gallants. Mohamed Doumbia anatoa assist, anafunga na chuma na kuwa MVP wa mechi. So utakuja kuangalia kwamba kuna siasa ya maji taka ndani ya mpira wa Tanzania ndio ambayo inaondoa watu katika taswira halisi ya uwepo. Alikuwepo mchezaji ambaye Young Africans alikuwa bora sana kutoka kule Everton, akaja kucheza katika ligi ya Burundi akasajiliwa Young Africans, Gael Bigirimana alikuwa katika performance nzuri, lakini kutokana na sera ambazo zinatengenezwa na wachambuzi na watu mbalimbali akaonekana hafai. Ndio hichi ambacho kimetokea, kila ambacho anajaribu. Zamani Young Africans ni timu ambayo ilikuwa ina quality players, ina quality players kutokana na usajili ulivyokuwa umetulia na uongozi. Sasa hivi wamekuwa wanayumbishwa. Bwana, mimi nikukumbushe tu kwamba tupo na wewe katika anga la michezo na burudani. Nikukumbushe endelee kuwa nasi, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini kama kuna maswali ambayo mpo nayo au upo nalo, just niulize kwenye box la comment hapo, mimi nitakujibu lolote lile ambalo linahusiana na game ya mpira au swala la mpira NBC Premier League, nitakujibu, nitakuwa na wewe. Nikumbushe, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata habari zetu. Karibu na asante.